Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante. Uhaba wa gesi katika mataifa ya Ulaya umezidi kufanya nchi hizo zizidi kutafuta namna ambavyo zinaweza zikatengeneza utatuzi hasa wa gesi hiyo ambayo imeonekana kuwa adimu sana. Awali, ndani ya siku kadhaa zilizoweza kupita, Ujerumani iliweza kutoa malalamiko makubwa sana na kusema kwamba Urusi haitaki kuweza kusambaza gesi katika mataifa hayo ya Ulaya. Lakini mwisho wa siku Urusi iliweza kujitetea na kusema kwamba si kwa sababu haitaki kuweza kusambaza gesi katika mataifa hayo, isipokuwa tu kuna kifaa ambacho ni maalum, yani mashine ya kuweza kusukuma gesi ambayo inapaswa kuweza kutoka sasa katika taifa la Urusi kwenda katika mataifa hayo ya Ulaya. Lakini sasa imekuwa sintofahamu kabisa baada ya vyombo vya habari vingi sana kuweza kuonyesha nia ya dhati ya taifa la Urusi kwa kutamka ya kwamba Urusi tu hataki kufanya mauzo ya gesi yake kwenda katika mataifa hayo ya Ulaya, na hakuna sababu yoyote ile isipokuwa tu migogoro ya kivita ambayo mpaka sasa hivi inazidi kuyagubika mataifa haya yaingia katika uhasama. Al Jazeera ni chanzo cha taarifa hii. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine.